Ya, kama wewe ni mfuatiliaji wangu wa We Technology, utakuwa umefuatia toka kipindi cha kwanza hadi kipindi hiki. Kwa kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia stroke na tukaongea sana kuhusu stroke, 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 stroke. Tukaongea sana. Kwa hiyo kipindi hichi tuzungumzie kuhusu diameter tool. Mimi nichore kwa kutumia pencil ile pale, nichore hivi au nichore kwa kutumia pencil, chore hivi, labda nifanye iwe smooth kidogo, smooth tu iwe smooth, ili nipunguze hata anchor point zisizo za muhimu. Anyway, yeah, it is somehow smooth now. Sasa hii stroke yake sasa hivi ni 20. Mimi naenda kwenye diameter tool ile pale au width tool. Naweza nikaja hapa kwa mfano nikigusa hivi, unaona, nikitanua hivi inatanuka yote kasoro kule pembeni tu. Kwa hiyo naweza nikatanua width pale, hapa labda nikawa nimependa width ifanye ipungue, labda iwe hivi, unaona. Hapa labda nikawa nimependa pia width, yani popote unapogusa panakopa na width fulani, unaona. Width labda nimependa iwe vile, hapa labda width tena nimependa iwe vile, hapa width labda nimependa iwe vile, na pale labda nimependa iwe na tapering end. Kuona nazigusa.
Mimi sijawahi kusikia kauli za aina kwamba mtoto ndio kwanza sijawahi.
Na pia unaweza ukabadilisha width kutoka upande mmoja, yani kwa mfano hapa ukifanya hivi inaenda kote, ila ukibonyeza alt
Ulisikia bado ulisikia mpaka
inabadilika upande mmoja, unaona inabadilika upande mmoja ukibonyeza alt,
kulikuwa na ndoto hajajaza
ukibonyeza alt. Kwa width tool inakuwezesha kubadilisha unene wa kitu. Tuone mfano. In the lab always tuna kifaa fulani yeah. So naenda kwenye width tool pale, haya,
Kwa nini?
najaribu tu kukupa picture
Mimi matatizo ya
hii hapa ni ngapi, ina tufanye iwe kubwa, alt
Nitakuja kuwaona basi, nitakuja kuwaona, nitakuja kuwaona huko huko.
halafu width tool,
Lazima watoto watoto wapumzike huko huko, mimi nitakuja huko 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 kuwaona. Na huko wanamsema wakali wakasoma vizuri wale. Sasa kuelewa wanasema wakali mwanzo mwisho watoto wamejua wamejua. Na watamani kweli wao wanakuja kuona, lakini Ramadhani
haya pale width tool,
kama kufikiria
width tool pale tap. Haya, toka hapo hivi nikaongeza pale Unaona, naongeza pale,
Mahali
guze, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mfano hichi kifaa changu ambavyo nimekitengeneza pale, nikabadilisha labda vile, karudi katika select tool. Kifaa changu ndio hiki hapa. Acha ni expand appearance, object, expand appearance tayari. Au ningeweza kwenda kwenye kama niko hapo, ningeweza kwenda kwenye object path, ningeenda kwenye outline stroke, object path outline stroke. Kwa hiyo hapa naweza nikaongeza sa stroke hapa nikamweka nani kama vile, au kuanzia pale nilipokuwa naweza kufanya vile ikawa vile na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia tuna vifaa ambavyo tunaweza kuvitumia katika ku deal na stroke. Kwa mfano hiyo diameter umeona, ila pia tuna vifaa kama kuna laser tool au eraser tool pamoja na scissor tool. Eraser tool tunaitumia kufuta, unaona ni ufuto tu, unafuta vile, lakini naona bado hata ukifuta bado ile path inaonekana. Lakini tuone huu mkasi, right click mkasi, ukikliki pale ile mkasi pale umeshakata, na ukikliki pale umeshakata. Kwa hiyo ukija kukigusa hiki kidude ukakitoa hivi au ukakifuta, unaona inavyotokea. Huu ndo mkasi. Ukichora mduara hivi, unaona stroke au stroke. Ikija na mkasi wangu hapa, lazima ni select kwanza. Yaani usiende kwenye mkasi kabla huja select kitu. Select kitu cha kukata kwanza, select, alafu ndo nenda kwenye mkasi. Nikikata pale na mkasi, nikakata pale, nimeshapata two half cycles ambayo naweza nikachagua nifanyaje na hizo half cycle zangu mbili. Unaona, mimi naweza nikachagua nifanyaje. Kwa unaweza kukuta, yeah, unaweza kukuta vitu vingine unakuwa kiona unafikiria jinsi ya kutengeneza, kumbe ni hizo tu. Hapa mimi naweza nikachora hata na pen tool pale mpaka pale, alafu baada ya hapo nikatengeneza logo hapa, nikaenda kwenye shape builder, click pale, click pale, click pale, unaona. Alafu kwa huyu shape namwekea fill, oho, let's say namwekea fill, let's say, oh, nimechange stroke, fill, let's say And then you fill, naona fill hizi zote nikizipiga under stroke ya 0, kuona kwa nishatengeneza kitu kama hicho hapo. Very easy, simple kabisa. Anaweza nika choose ku rotate au naweza nika choose ku overlap like this way. Na wewe kama viewer na graphic designer unavyokuwa unaona vitu hivi vyote, huwa unajua kwamba alitengenezaje. Hiyo ndio sifa ya graphic designer. Anapokuwa anaona kitu chochote, anakuwa anajua kwamba hichi kitu huyu mtu alitengenezaje. So let's say na group, kisha group align the center, you pale arrange, send to back. Unaona, kwa hiyo graphic designer lazima awe anajua vitu vilitengenezwaje. Kuna tumezungumzia mambo ya width tool, tumezungumzia nini, scissor tool pamoja na erase tool katika kuzikata hizi path. Unaona, katika kukata hizi path, unataka ukate popote unapotaka kukata tayari. Unaona hicho ni kipande ambacho naweza nikakifuta na nikaendelea. Kwa hiyo I hope tumeelewana. Na kwa mfano nikiweka pen tool hivi, nikiweka pen tool nikibonya shift ili horizontal, kaweka stroke 20, hapa kunakuwa kuna, inaenda kwenye brush, kunakuwa kuna profile ambazo tayari zimetengenezwa. Hizi ni profile za diameter, unaona, and I mean the width. Na ndio maana nikija kwenye width tool nika change moja wapo ile, nika change moja wapo, ni profile mbalimbali za width, unaona. Okay. Kwa mfano nikaja nikaweka hiyo vile, hiyo ni width profile. Hapo tu stroke imekuwa kubwa, so punguza width profile vile, unaona ni profile mbalimbali ambazo hata huku juu zinapatikana, profile mbalimbali za width. Hii ni mambo ya brush ya sasa. Sasa hivi tuko kwenye basic, ila kuna brush za aina tofauti tofauti kama ile pale, nayo ni brush. Unaweza ukaiongezea width stroke, let's say 40, nayo ni brush. Kuna brush nyingine kama ile pale na brush nyinginezo brush, lakini tutakuwa tunafanya kazi sana basic kwa sababu yenyewe inatusaidia kutengeneza kitu ambacho ni chenye muonekano mzuri tu. Kwa hiyo kuna profile ambazo tayari umetengenezewa au profile kama ile pale. Kwa hiyo unaweza ukawa na mstari labda umechora kwenye pen tool, umechora mstari katika pen tool au katika curvature tool, umechora mstari yangu haikuwa mstari utokee hivyo, so sijaupenda. Acha nichore kwa line pale, chore mstari.
Nichore mstari katika nini? Haya, angalau stroke niweke labda 20, nije katika profile pale. I hope unaona nini kinatokea, au niweke kwanza iwe smooth. Unaweza kuona nini kinatokea, lakini hapo ndio unaweza kaenda sasa kwenye width tool ukaadjust width sawa na wewe unavyopenda, sawa na wewe unavyopenda. Kwa hiyo vitu mbalimbali katika Adobe unaweza ukavichora kwa staili kama hiyo. Vitu mbalimbali katika Adobe ndio vinachorwa kwa staili kama hiyo hapo, kutumia width tool pamoja na stroke. Naona inaweza nikaenda kwenye object, aha, path, object, path, outline stroke, aha, alafu nikaenda kwenye stroke, chagua ile pale. Tukutane kipindi kijacho, tukutane kipindi kijacho. Kwa leo niishie hapa.